Ale, Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni siku nyingine tena ya pili katika maombi haya mfululizo ambayo Bwana ametupa, maombi haya ya kuomba neema ya kugeuzwa na kuwa mtu mwingine. Ninajua ya kuwa kabisa Mungu amekupa neema ya kuweza tena kufika katika siku hii ya leo katika kutafakari ujumbe wa neno lake Mungu, lakini pia kuweza kukaa kwenye maombi. Nampenda Daudi, nampenda sana kwa sababu Daudi alimpenda Mungu na Mungu akampenda Daudi, mpaka Mungu akasema, nimemwona Daudi rafiki yangu ninayependezwa naye. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, tamani kuwa rafiki wa Mungu, tamani kujifunza kwa Daudi. Daudi anasema ya kwamba nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Daudi anasema akatie wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, na watamtumaini Bwana. Ndugu yangu na rafiki yangu, hali gani na mahali ambapo ulipo, naamini kabisa kupata neema ya siku ya leo sio kitu cha kawaida au sio kitu ambacho hakina maana kwenye maisha kwako. Kuna kitu zaidi ambacho Mungu anataka kufanya na wewe, na kuna mahali ambapo Mungu anataka kukupeleka zaidi. Cha msingi sana ni kuendelea kuamini, cha msingi sana ni kuendelea kutunza imani yako na kuendelea kumwamini yule ambaye tunamuomba Usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba kuna matokeo kamilifu yanatokea katikati ya maisha kwetu. Usiangalie sana kile ambacho watu wanachozungumza, lakini sana angalia kile ambacho Mungu anachozungumza. Usiamini sana kile ambacho dunia imekataa kuamini. Amini kile ambacho dunia imekataa kuamini, lakini Mungu amesema ya kwamba wewe wapasa kuamini. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, hii ni siku ya pili, ni siku ya pili katika maombi yetu ya siku tatu, maombi ya kuomba neema ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Inawezekana kuna namna ulikuwa kina fulani, ulikuwa kwenye hadhi fulani, lakini hii neema katika hizi siku tatu, ikiwa umeamua kweli kweli kuwa na kiu. Yesu aliwahi kusema, na kila mwenye kiu aje anywe, na kila mwenye kiu aje anywe. Maana yake ni kwamba kila mwenye uhitaji wa huyu Mungu tunayemzungumza habari zake, na amue ya kwamba yule ambaye amekusudia kuyatenda yaliyo makubwa kwenye maisha kwake ni Mungu peke yake, naye atayapokea hayo mema yote yatokayo kwa Mungu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo, unaweza ukachukua nafasi hii kushare linki yako ya maombi kuwakumbusha watu wawili, watatu, wanne, watano, sita. Unaweza pia kushare kwenye group lako lolote lile ulilo nalo, lakini pia ninaamini ningependa zaidi na zaidi ya maombi haya, kama ungetamani kuwa na matokeo, tafuta watu wawili watatu waeleze kwa habari ya huduma hii. Lakini kila tunapokuwa na session ya maombi haya, unakuwa unawashirikisha, mnakuwa mnafunga pamoja, mnakuwa mnafungua pamoja, lakini mnakuwa mnaomba pamoja. Niwahakikishie ya kwamba kuna miujiza mikubwa ambayo Mungu ataidhirisha ndani yenu. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, nimekuombea Mungu akupe hiyo neema na uweze kusonga mbele zaidi na kuweza kusonga mbele zaidi. Ninaomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, Mungu Mwenyezi, tunakushukuru mno mno mno, e Bwana, kwa kuwa fadhili zako za dumu hata milele. Asante kwa sababu wema wako haujaondoka kwetu, na asante kwa sababu hata sasa umeendelea kuwatuwazia yaliyo mema. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukuinua, tuna kila sababu ya kusema asante, kwa sababu matendo yako ni matendo yenye kutisha. Asante kwa ajili ya mwanamama huyu, na asante kwa ajili ya mwanababa huyu, mwanadada huyu na mwanakaka huyu ambaye e Bwana umempa neema katika siku ya leo kusikiliza ujumbe wa neno lako, lakini e Bwana kukaa katika maombi haya. Ninakuomba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukaachilie upako wako e Bwana, na Roho wako ambaye tunayemtizamia atujilie kwa nguvu katika siku hizi tatu, atujaze kwa nguvu tena e Bwana Mungu mtakatifu. Tunaomba upako e Bwana wa leo kuzidi upako wa jana. Tunaomba Roho Mtakatifu tutembelee kwa nguvu tena. Yesu Kristo, achilia upako wako kwa nguvu tena katikati ya kila mmoja ambaye Bwana atakayesikia sauti hii na wewe kumhudumia sawasawa na jinsi utakavyo. Baba, tunanyenyekea sana mbele za uso wako Mungu mtakatifu, tukikuangalia wewe kama Mungu wa kweli na Kristo Yesu uliyemtuma katikati ya maisha kwetu. Tunaanguka na kunyenyekea e Bwana, tunaomba toba na tunaomba na rehema pia. Ututakase na utuoshe kwa damu yako ya thamani e Bwana, na ututumie tena kama chombo chako e Bwana Mungu mtakatifu, ukanitumie kama chombo chako kikali cha kupuria e Mungu, katika jina la Yesu, nikapitishe kile ambacho e Bwana umekusudia katikati ya watu hawa, katikati ya ndugu hawa, katikati ya familia hii, katikati ya biashara hii, katikati ya afya ya huyu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakuamini ya kwamba siku ya leo utaachilia uweza wako, utadhihirisha upendo wako, utadhihirisha nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba e Bwana leo hii e Mungu mtakatifu, na Upako wako ukapite. Tunaenda kinyume kabisa na roho za uzito, roho za uchawi katika anga la sauti hii inapofika, e Bwana, katika ardhi ya eneo hilo, kila roho yoyote ya ukengeufu, roho za uganga, roho zozote za mapepo au majini zinazoweza kuweka zuio, tunazisambaratisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakusihi na tunakuomba kwa rehema zako nyingi, kwa neema yako ya msalaba, Mungu mtakatifu, ukawe halisia siku ya leo e Bwana, siku ya leo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nitumie utakavyo, achilia ile neema yako ya msalaba katikati ya watu hawa, na kila mmoja akapokee sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba ninakushukuru, amen. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hata ule mstari wa 6, lakini mimi natafuta mstari ule wa 3. Naomba kusoma Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza hata ule wa 6. Mstari wa kwanza unasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri kwa kabila la Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu, nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu vya kutiwa mahali, na kuchora miti, na kufanya kazi ya ustadi itwayo yote. Tena tazama, nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo yao wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza. Neno letu ambalo tunatembea nalo, ambalo Bwana ametupa katika siku hizi tatu tulizo nazo za maombi, ni kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 6. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Maandiko matakatifu yanasema hivi: na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati nilipokuwa ninatafakari haya maombi, ndani yangu nikasikia mzigo mkubwa sana wa maombi haya kufanyika kila baada ya kipindi fulani, kila baada ya majuma fulani. Kwa hiyo tutakuwa tunayapachika juu ya season, tutayapachika majina ya season 1. Inawezekana tusiende msimu hadi msimu, lakini tukaenda kwa baada ya wiki kadhaa kuyafanya haya maombi. Kwa niombe kukuambia kwamba Mungu amekukumbuka, na hii neema usikubali ikaondoka kwako. Tunapozungumza juu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine, ndugu yangu na rafiki yangu, haimaanishi kwamba jina lako linabadilishwa, haimaanishi kwamba sura yako inabadilishwa. Inamaanishwa juu ya mtu wa ndani ambaye amechezewa na makorokoro ya shetani kumfanya yule asiwe kama yule tunayemwona katika matokeo. Mtu wa ndani akichezewa, akiwekwawekwa kwa namna anavyowekwa, ni rahisi sana kimatokeo kuona kile ambacho kimefanyika kwa ajili ya huyu mtu wa ndani. Ninapozungumza kwa habari ya mtu, mtu ni roho aliye na nafsi anayekaa ndani ya mwili. Kwa hiyo mtu tunayemzungumza hapa, hatuzungumzi kwa habari ya mtu kama mwili au sura au sauti.
Tunazungumza mtu kama roho anayekaa ndani ya mwili, aliye na nafsi na anayekaa ndani ya mwili. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, na nisikiliza kile ambacho ninachokuambia hapo, naamini kabisa ya kwamba kitabadilisha maisha yako 100%. Unaniuliza ya kwamba mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nazungumza juu ya roho aliyemjilia kwa nguvu Sauli. Jana nilizungumza nikasema kuna namna au agenda ya kumomba Mungu neema ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine ni agenda ya kifalme ambayo haina budi kuyule ambaye anayeomba hivyo kuingia katika huo wajibu, kwa sababu ndiko ambako kutakakotengenezwa heshima ile ambayo imekusudiwa, hali ile ambayo imekusudiwa. Na mimi niko hapa kama kuhani wa Bwana kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Mungu amekikusudia kuwapo katikati ya maisha ya kwako kinakuwapo mara moja, kinakuwapo mara moja. Hii ni habari ambayo tumeisoma hapa kwenye kitabu hiki cha Kutoka 31 mstari wa kwanza hata ule wa 6. Mimi nimesema ya kwamba ninautafuta ule mstari wa 3 peke yake kama jinsi ulivyoandikwa hapo kwenye cover lako la YouTube. Unasema ya kwamba nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila namna. Kwa hiyo agenda iliyoko kuu ni kuomba kugeuzwa kuwa mtu mwingine, lakini atendaye kazi ya kugeuza mtu kuwa mwingine ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwenye assignment, ndiye mwenye jukumu, ndiye master, ndiye tunayesema ni senior ambaye tunayemzungumza hapa katika utendaji wa kile ambacho kinachohakikishiwa ya kwamba wewe fulani haui kwa namna ile ambayo tulikuzoea, aidha kiafya, aidha kiuchumi, aidha kiuongozi, aidha kicheo, aidha kitaaluma, aidha kihuduma, aidha kiroho. Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye atakayefanya kile ambacho kilichokusudiwa kuweza kufanywa. Kwa hiyo kwa jambo la msingi sana ambalo linalozungumzwa hapa ni kazi ya Roho Mtakatifu kwa namna moja au nyingine ni kukugeuza kuwa mtu mwingine, ni kugeuza kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine kulingana na vyeti vyako. Tukiviangalia hautendi sawasawa na vyeti vyako, lakini haina maana ya kwamba unatenda pungufu. Yani ni zaidi ya uwezo wa darasani, ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu, ni zaidi. Kwa hiyo tunapoangalia na kudiskasi juu ya matokeo tunagundua kabisa ya kwamba huyu amegeuzwa kuwa mtu mwingine. Sitaki kurudia sana huko ambako tulikotoka, lakini tunapomwangalia Roho Mtakatifu tusimwangalie kama kitu cha kawaida. Hebu jaribu kumwona Roho Mtakatifu ni nafsi ya Mungu katika utatu ambayo inatenda kazi kwa spidi isiyokuwa kawaida, inatenda mambo makubwa yasiyokuwa ya kawaida. Na natamani kama ukuwahi kujazwa Roho Mtakatifu, siku ya leo ukajazwe Roho Mtakatifu. Ikatokea kile ambacho kilifanyika katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya 3, ile sura ya pili, wale wasomaji wa Biblia wanaelewa ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 13 na kuendelea, utakuwa unagundua kuwa ilikuwa ni wakati wa Pentekoste. Maandiko yanasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi, upepo na wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba Waliokuwa wameketi, kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia kutamka. Walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa huko, wataua watu wa kila taifa chini ya mbingu. Unaona mstari ule wa 12 anasema wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake ni nini mambo haya? Wengi wakadhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo. Mstari wa 11 anasema Wakrete na Waarabu tukawasikia wakisema na lugha zetu matendo makuu ya Mungu, matendo makuu ya Mungu. Mahali popote Roho Mtakatifu akijaa na matendo yake yanadhihirika. Kwa hiyo tegemea sana. Ninasikia upako uliojaa ndani yangu siku ya leo. Naomba tafadhali ukae mkao wa kupokea. Tafuta mahali penye nafasi. Hata leo ukichelewa kidogo tu kazini, kama una mahali unapoelekea kazini kwenye majukumu, jitahidi haya maombi yasikupite tafadhali. Tena uwai lango hili la siku kabla haijaenda mbele zaidi. Kuna kitu kikubwa Mungu atakachokifanya kwa ajili ya kwako. Kuna mambo kadhaa ambayo Roho Mtakatifu alizungumza na mimi usiku kucha juu ya ibada hii na siku ya jana mchana, yale ambayo Mungu alikuwa amezungumza na mimi kwa ajili ya ibada hii na yale ambayo natakiwa kuyaleta kwa ajili ya kwako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka tulichokisoma, maandiko yameeleza juu ya maelekezo ambayo Mungu anayatoa kwa Musa kama sehemu mojawapo ya kutekeleza wajibu wa ujenzi wa hema ya kukutania. Sasa kuna mambo kadhaa pale ambayo nilitamani tuweze kuyaangalia na tuweze kuyaombea yageuke kama agenda. Na mimi nilikuahidi ya kwamba sitafundisha, nilikuambia ya kwamba tutadumu kwenye maombi na tutakaa kwenye maombi kweli kweli, na upako wa Mungu hautakuachia hapo ulipo. Nimesema tunaangalia mistari yote sita, lakini tunautafuta ule mstari wa tatu. Kutoka 31:1-6, lakini nasoma ule mstari wa 3. Anasema, nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na roho wa maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, na mambo ya kazi ya kila aina. Sasa ukiangalia hapo amemjaza Roho. Ukiangalia Samueli wa kwanza 10:6 anasema na Roho wa Bwana itakujilia kwa nguvu, itakujilia kwa nguvu. Maana yake ni kitu kama kile kile kinachozungumzwa hapa. Sasa ninachotaka kuzungumza na wewe ni mambo gani? Ni mambo gani? Kuomba kujazwa Roho Mtakatifu ni iwe ni agenda ya kwako siku ya leo. Yaani iwe ni kiu, iwe ni kiu, iwe ni kiu. Katika nini? Kujazwa Roho Mtakatifu katika nini? Kujazwa Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu katika hekima. Unaweza ukawa na hekima lakini haijitoshelezi. Na maarifa, na ujuzi, na mambo ya kazi ya kila namna, ya kila aina. Sasa anasema ili, kwa sababu hapo ndilo kusudi linapozungumzwa, sababu inayotufanya tujazwe Roho Mtakatifu katika mambo makuu hayo matatu, knowledge, wisdom na understanding, ni kwa sababu ya ubunifu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ustadi. Jambo la tatu, ufundi. Jambo la nne, kupata watu watakaoendana na hali yako ya sasa. Umeelewa kitu unachotaka kuzungumza? Kama unaandika, ninaomba uandike. Nimesema ya kwamba tunapoomba, agenda ya kwanza muhimu kwa siku ya leo ya kimaombi ni kuomba kujazwa Roho Mtakatifu, kuomba kujazwa Roho Mtakatifu katika wito au kusudi ulilopewa. Kumbuka kitu nilichozungumza, tunazungumza juu ya kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hii ni assignment ya kifalme, ni wajibu wa kifalme ambao mtu anaopewa au unaokuja. Kwa sababu hiyo, kama mtu Ameaminiwa kupewa kugeuzwa kuwa mtu mwingine, manake kuna wajibu wa kifalme unaokuja au upo tayari ambao anatakiwa kufanya. Na kama upo wajibu wa kifalme, manake status ya huyu mtu pia itabadilika. Okay, nikazungumza nikasema ya kwamba kama tunaomba kujazwa Roho Mtakatifu, manake tunajazwa Roho Mtakatifu katika mambo makuu matatu. Nimesema hekima, maarifa na ujuzi wa mambo au kazi za kila namna, ili viweze kuwa na matokeo. Nikasema ni lazima tuwe na vitu, tuwe na sababu kadhaa ambazo zinatakiwa, zinazoleta maana ya sisi kujazwa Roho Mtakatifu katika hekima, maarifa na ufahamu, ni ili tuwe na ubunifu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ya kwamba unalalamika juu ya kipato ulichonacho, unalalamika juu ya jambo fulani ambalo haliwezi kusogea, lakini kinachotokea katika kila nyakati, Mungu anataka tuwe na ubunifu. Mungu anataka tuwe na ubunifu. Ubunifu ni agenda, ubunifu ni agenda, ubunifu ni agenda ya Roho Mtakatifu. Ubunifu ni agenda ya Roho Mtakatifu katika mtu yule aliyegeuzwa kuwa namna ile ambayo itamuia rahisi Roho Mtakatifu kuachilia ubunifu ndani yako. Okay, unaweza ukanielewa zaidi ya kwamba mtu anageuzwa kulingana na roho iliyoko ndani yake. Tulikubaliana hivyo tokea jana. Okay, kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ajae ndani ya mtu katika hekima na maarifa na ufahamu ili awe na ubunifu? Kwa sababu ubunifu ni moja ya agenda ya utendaji wa Roho Mtakatifu katika mtu aliyegeuzwa kuwa mtu mwingine. Dunia ya leo inahitaji watu wa namna hii, kwa sababu saa nyingine tunaweza tukakwama mahali, saa nyingine tunaweza tukafikiri ya kwamba juu ya uchumi tulio nao, juu ya maisha tulio nayo yamekosa matokeo, na saa nyingine tusiweze kumwelewa Mungu ya kwamba Mungu anamaanisha nini hapa, kwa mpaka sasa hivi tumeomba na bado hatujaweza kupokea. Na saa nyingine nimekuambia kwamba unapokea kulingana na jinsi ambavyo ulivyostahili, haupokei kulingana na jinsi ambavyo unavyotaka. Unaelewa kitu unachotaka kuzungumza? Maana yake ni kwamba ili uweze kustahili, Mungu anajua mwenyewe, anakustahilisha katika neema yake. Katika neema yake ya kufanya nini? Kukugeuza uwe mtu mwingine. Katika uhalisia wa kawaida tuliona ya kwamba Sauli kutoka katika kabila la Benjamin kugeuka kuwa mfalme, wakati Yuda ndiye aliyepewa eneo la uongozi. Benjamin ametokea wapi? Maana yake ni kwamba Mungu mwenyewe alitaka kujulisha namna ambavyo yeye akimgeuza mtu kuwa mtu mwingine, kuna baadhi hata ya vitu vingine ambavyo vinawezekana vikawa ni utaratibu vikavunjika. Kuna namna ambavyo watu walikuwa wameweka mipaka inaweza ikavunjika, kwa sababu wewe sio yule tunayekujua, tayari wewe ni mtu mwingine. Ndugu yangu na rafiki yangu, ninaomba nidumu hapo kidogo, kwa sababu kuna kitu cha msingi ambacho natamani uweze kupokea. Kwa sababu hiyo, kama haujageuzwa kuwa mtu mwingine, Mungu au Roho Mtakatifu anapoachilia taarifa au message au maarifa au picha ya kukupa hali ya kuingia katika tendo la ubunifu, unaweza kujikuta ya kwamba unakwama kwenye lile eneo lile lile, unakuta kwamba unakwama kwenye eneo lile lile, unakwama kwenye eneo lile lile, unajikuta unakwama kwenye eneo lile lile. Unawezekana mwaka jana kuna kitu Mungu alikuletea kama sehemu mojawapo ya ubunifu, lakini kwa sababu haukuwa mtu mwingine ambaye Mungu alitakiwa kufanya kupitia Roho wake Mtakatifu ili ustahili kupokea hicho kitu, ikawa ni ngumu kuweza kupokea. Lakini jambo lingine la pili ni ustadi. Kuna vitu vingine tunaweza tukawa tunavifanya lakini si kwa namna ya ustadi, lakini Roho Mtakatifu anatupa katika kile chochote tunachokifanya tukifanye katika ustadi. Kwa maana yake ni kwamba ukiwa mbunifu, maana yake hauwezi kukosa ustadi, lakini pia hauwezi kukosa ufundi ndani yake. Lakini kuna kitu cha ajabu sana pale, kwa sababu ya kuokoa muda, ambacho ni Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha cha ajabu Sana, na sijui kama ungeweza kukifikiria kukiona pale. Angalia ule mstari wa mwisho, anasema tena, tazama nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, mimi nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima. Sasa sikiliza ninachotaka kuzungumza hapo. Nisikilize vizuri. Tena tazama nimemchagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimemtia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya yote niliyoyaagiza. Unajua ya kwamba si kila mtu anayekuja kwenye maisha yako anaweza akafanya, hata kama ana utaalamu wa kitu fulani kufanya na wewe, anaweza akafanya kitu fulani na mkafika mbali. Nilichokuwa nachotaka uweze kuona pale, nami nimemtia hekima katika moyo wa wote wenye moyo wa hekima. Manake hapa kwa tafsiri iliyo ndogo, ukirudi kule mwanzoni, angalia ule mstari wa 3, nimemjaza roho ya Mungu katika hekima. Manake hekima, ndani ya hekima kuna roho wa Mungu, ndani ya roho wa Mungu kuna hekima. Manake ni kwamba hapa anachozungumza na kwamba Mungu hawezi akakupa watu ambao ni lugha gongana. Sijui kama unaelewa kitu tunachotaka kuambia. Kuna assignment ambayo Mungu ameiweka mbele yenu, ambayo kimsingi itabadilisha maisha yenu kiujumla, italeta historia kwenye maisha kwenu, itawavusha mahali fulani, lakini sio rahisi kufanyika hivyo kama unavyofikiri. Sio kwa sababu kuna rafiki yako, kuna shosti wako mmetoka naye mbali, mmekusanya naye kutoka primary. Sina maana ya kwamba utengane na watu, lakini sio kila mtu anayeweza akaelewa kile ambacho utakachokuwa unafanya. Lakini katika Roho Mtakatifu anayegawa hekima, Mungu ataachilia hekima. Maana yake ni kwamba matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kama unatengenezewa sumaku ya kuvutiwa aina ya watu fulani ambao watakaofanya kazi na wewe. Utaanza kunielewa vizuri kwa nini kuna watu wengi wanaoomba kupata watu fulani, halafu ghafla wanakuja watu ambao ni wrong people. Hujanielewa kitu ninachotaka kuzungumza. Kuna watu wengi wanaokuwa wakilalamika ya kwamba mwalimu, nimekuwa nikiomba kwa ajili ya kumpata mwenzi mfano, alafu kila ninayeomba anakuja mwingine kabisa, nje kabisa ya ufalme wa Mungu. Hapa ninaelewaje? Kinachotakiwa kuomba ni assignment. Kama ni manake ni lazima uangalie kila jambo ulilonalo kwa jicho la assignment ya kifalme, uangalie kwa jukumu la kifalme ambalo ona ya kwamba linahusishwa kukaa kifalme. Kwa maana hiyo ni lazima umhusishe Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wamegeuzwa wakawa watu wasiofaa. Inawezekana kuna mtoto wako unajua kabisa amekosa ubunifu. Linapokuja swala la yeye kumaliza chuo kikuu ni kama mtu ambaye hakuwahi kusoma. Lakini inawezekana ni wewe unayenisikiliza, ndani yako ni kama unaishi maisha ya kawaida sana. Kuna vitu vingi haujui ufanyeje, lakini umebaki njia panda kujiuliza kwa nini Mungu ametaka niwe mpaka hapa. Nisikilize mtoto wa Mungu. Mungu anapozungumza kukugeuza kuwa mtu mwingine, ni ili wewe, ni ili wewe, ni ili wewe katikati ya wengi, ni ili wewe katikati ya wengi uwe mbunifu, ni ili wewe katikati ya wengi uwe na ustadi, ni ili wewe katikati ya wengi uwe na ufundi, ni ili wewe katikati ya wengi upate uwe na watu sahihi watakaokufanya kuendelea kuwa mtu sahihi. Mashirika mengi duniani, maeneo mengi duniani yanawatafuta watu wa aina hii na yamewakosa. Lakini imagine una Roho Mtakatifu alafu hauruhusu Roho Mtakatifu kujaa ndani yako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza, kuna watu ambao Roho Mtakatifu ananiambia hapa, roho wa shetani, roho wa adui Amewageuza wakawa watu wengine. Kuna watu wakijiangalia wanajiona, mimi si yule wa zamani, mimi sio yule wa miezi kadhaa iliyopita. Unajiona kuwa duni kadri siku zinavyozidi kwenda. Niko hapa kama mtumishi wa Bwana, kama kuhani niliyopakwa mafuta katika zama hizi, kukuambia ya kwamba kunalo jambo ambalo Mungu amelikusudia kulitenda kwenye maisha kwako. Ni jambo la ajabu sana, ni jambo la heshima sana, ni jambo litakalobadilisha kesho yako isiwe kama jinsi ambavyo watu wamezoea kuzungumza. Kuna namna ambavyo na kila unavyojiangalia umekosa hata nguvu za kuomba kila wakati. Kuna mtu mmoja akaniambia kwamba mwalimu, nimefika mahali naona kujikatia tamaa, najiona ya kwamba sijui nini kinachonifanya hata saa nyingine hata kazini sitaki kwenda tena. Si kwamba nimegombana na bosi, Saa nyingine napoteza hata mahusiano na watu ninaofanya nao kazi. Lakini nikajua ya kuwa hii ni roho nyingine. Kama roho wa Mungu alimjilia kwa nguvu Sauli, akamgeuza kuwa mtu mwingine, manake adui anajua hiyo kazi, adui anajua hicho kitu. Roho wa kwake akiingia ndani ya mtu anamfanya kuwa mtu mwingine. Unajikuta unafikiri kivingine, unajikuta unawaza kinyume na hatima ulio nayo. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, ile umepewa nafasi ya kusikia maombi haya, maisha yako yanaweza kubadilishwa, hatima yako inaweza kugeuzwa, hata wewe unaweza kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Ni maombi yangu asubuhi ya leo kwako, ikiwa ni usiku, ikiwa ni mchana, mahali popote pale ambapo ulipo, Mungu akugeuze usiwe ni mtu wa magonjwa. Mungu akugeuze usiwe ni mtu wa hasara. Mungu akugeuze usiwe ni mtu wa kukataliwa. Mungu akugeuze uwe ni mtu mbunifu, uwe ni mtu stadi, uwe ni mtu mwenye ufundi, uwe ni mtu utakaoambatana na watu ambao ni sahihi kwenye maisha yako. Nimesema ya kwamba kuna roho nyingine zikikaa ndani yako zinawaattract watu wabaya kuja kuharibu maisha yako. Niko hapa leo hii kumwambia Mungu ni no, ni big no kwenye maisha kwako. Kama kuna roho ilielekezwa kwa watoto wako, limeelekezwa kwako, leo hii linavunjika. Na hakuna umbali mahali ambapo tulipo. Ninasikia nguvu za Roho Mtakatifu zikiwa zimejaa mahali hapa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikijaa ndani ya mtu, hakuna mapepo, hakuna jini litakalofanya makao ndani yako. Haipo laana, haupo mkosi utakaofanya kazi ndani yako, kwa kuwa Yesu katika damu yake ya thamani na kazi ya Roho Mtakatifu inayoachiliwa ndani yako inakwenda kufanya kile kitu ambacho hakiwezekani, inakwenda kutenda kile kitu ambacho hakiwezekani. Ninaomba tuweke mkono wako kifuani. Imani yako ielekeze kwa Mungu 100%. Kama kuna mapepo ndani yako yatalipuka. Kuna nguvu za Mungu. Sasa kama uko na mtu hapo ulipo, anaweza akawa amepiga kelele, haina maana ya kwamba ni mapepo. Kuna wengine ni mapepo, kuna wengine haitakuwa ni mapepo. Kuna nguvu za Mungu zitashuka mahali ambapo ulipo. Kuna mapepo yalikuwa yakinyemelea maisha yako, yakinyemelea mwili wako, yatakuachia. Kuna roho zilizokuwa zinafuatilia nyota yako zitakuachilia. Ninajua kuna watu walisoma nyota yako wakakutumia maroho ili yakugeuze uwe mtu mwingine ambaye utakayeua ile nyota au kufifisha ile nyota ambayo iliyokuwa iking'aa. Niko hapa kukuongoza maombi haya. Ni swala la wewe kuamini ili uweze kupokea. Ni swala la wewe kuamini ili uweze kupokea. Hebu nyanyua mikono yako, mkono wako mmoja weka kifuani kwa imani kabisa, weka kifuani, sema: E Bwana Yesu, wewe ni Mwokozi wangu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu sana. Ninanyenyekea mbele za uso wako, ninaomba rehema na toba ya kweli. Ninaomba ukanisamehe mimi, ninaomba ukanioshe kwa damu yako ya thamani. Ninaomba ukanihuishe kwa upya tena, e Bwana. Ninaomba ukanihuishe kwa upya tena, e Bwana. Ninaomba ukanirehemu makosa na dhambi nilizo nazo, yale ambayo unayoangalia ndani yangu, yasiyokupendeza wewe Yawe. Leo hii kwa rehema zako, leo hii kwa nguvu zako, leo hii kwa damu yako ya thamani, ninakusihi, ninakuomba e Baba yangu wa mbinguni, ukanitakase tena kwa upya, ukanikubali tena kwa upya, na leo hii e Bwana nikafanyike kuwa kiumbe kipya, nikafanyike kuwa kiumbe kipya ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, leo hii katika wito ule na jukumu lile la kifalme uliloweka ndani yangu, uliloweka ndani yangu, ninakusihi leo hii, leo hii, leo hii unipe Roho Mtakatifu wako katika ujazo ule, Roho Mtakatifu wako ndani yangu, ukanipe nguvu zako, ukaachilie nguvu zako, e Roho Mtakatifu, e Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, ukaniachilie ndani yangu, ujiachilie ndani yangu katika ujazo, katika ujazo, katika ujazo. Imeandikwa, yoyote akuaminie wewe Yesu Kristo, mito ya maji, yani Roho Mtakatifu, itabubujika ndani yake. Na leo hii nimesogea kwako, e Mungu Mwokozi, Mwokozi wa ulimwengu, e Yesu Kristo, ninakuamini, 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 ninakuamini. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unigeuzae ili niwe mtu mwingine, unigeuzae ili niwe mtu mwingine, ili niwe mtu mwingine katika ubunifu, niwe mtu mwingine katika ustadi, niwe mtu mwingine katika ufundi, niwe mtu mwingine katikati ya watu walio sahihi kwenye maisha yangu, wale wenye hekima katika Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, kila nguvu za giza, kila roho za giza, kila roho za kishetani ndani yangu, roho za uchawi, roho za uganga, roho za mashetani ndani yangu, ziniachie leo hii, ziniachie leo hii. Kila roho zilizonigeuza nikawa mtu wa hasara, nikawa mtu nisiyefaa, nikawa mtu mwenye kukataliwa, leo hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zijae ndani yangu, na kila roho ya giza, na kila roho ya giza ipate kuondoka, ipate kuondoka, ipate kuondoka, toka ndani yangu, ewe roho za giza, ewe roho za kuzimu, ewe roho za wafu zinazoishi, zinazokaa ndani yangu, katika jina la Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jikague huko ndani, jikague huko ndani na kujiombea. Sema, kila roho iliyoko ndani yako ichomoe, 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 ichomoe. Ripa kata yantarabosaya reketenderibosaka rapa koria basaka. Ndiyo msako unaanza kupita, msako unaanza kupita. Halipo jini, halipo pepo ndani yako litakaloendelea kukaa. Ninaona nguvu za Mungu zinazozingira kwenye hiyo nyumba, zinazozingira hapo kwenye hilo gari, zinazozingira hapo hospitalini, hapo nyumbani, hapo barabarani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho yoyote iliyokaa ndani yako, iliyowekwa ndani yako, ilitupiwa na waganga, ilitupiwa na wachawi ndani yako, ilikuvamia ndani yako, kwa jina La Yesu Kristo, ikaachilia udhaifu ili kukufanya uwe mtu mwingine katika udhaifu, ikakufanya uwe mtu mwingine katika hali ya hasara, uwe mtu mwingine katika hali ya magonjwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakemea kila roho za kuzimu, kila roho za kuzimu, kuzimu achia kila agano lolote la kuzimu lililotendeka, agano la mauti, la uharibifu, kupitia mapepo, kupitia majini, ewe Subiani, ewe Makata, ewe Mumaimuna, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia radi ya moto, ninaachilia radi ya moto. Roho Mtakatifu ambaye ni moto ulao, ambaye ni moto ulao, dunamisi, dunamisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai, mlipuko saa hii, mlipuko saa hii ndani ya mwili wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Hayo mapepo, ninaona watu wanaohangaika, ndio endelea kuomba, usikate hayo maombi. Ndiyo halipo jini lililokaa ndani yako litakaloendelea kukaa. Nina rapo sheteria masaya zeketeria bakora rapa kora basia reketende ribosaka rapa koria bakataya zakatira mando ropo koria basaya zeketende ribosaya. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana katika Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana katika Roho Mtakatifu, nguvu za Bwana katika Roho Mtakatifu zinapenya mpaka kwenye vidole vyako, zinapenya kwenye kidole cha pete, kwenye kidole cha pete. Ipo roho iliyoingia, roho iliyoingia, lipo jini maba lililoingia, ambayo ni roho ile ya kiagano iliyofanyika, agano lolote la ndoa lililofanyika na pepo, lililofanyika na jini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili kukugeuza uwe mtu mwingine katika hiyo ndoa, ili kukugeuza uwe mtu mwingine kwenye hiyo biashara, uwe mtu mwingine hapo ofisini. Sasa kwa jina la Yesu, kila agano lolote la ndoa linavunjika sasa, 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 linavunjika sasa. Nguvu za Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, power, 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 power. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Naona inapita, naona inapita, ndio, naona inapita, ndio, naona inapita, ndio. Inakufanya kutoka katika mtu yule ambaye hukuumbwa na Bwana kukaa hivyo. Hayo mapepo yaachie, hayo mapepo yaachie, kila uhalali wa mapepo yaliyo nayo juu yako kuanzia sasa, ninaachilia damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu. Ninabatilisha kila agano, ninabatilisha hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano, agano la mauti, agano la uharibifu, agano la umaskini linasambaratishwa. Shetani achia, shetani achia, nasema achia. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana zinashuka sasa, na moto wake ulao unashuka sasa, unashuka sasa, unateremka ndani yako, ndani yako. Roho Mtakatifu anawasha moto mpya, anawasha moto mpya. Unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Hiyo hali usiizuie. Unasikia kulia, lia mbele za Bwana. Rapa kashata ropo koria basaya. Unaweza kuwa unamwambia Bwana, nisaidie Yesu. Yesu anapita, Yesu anapita, ndio anapita kwenye huo uvimbe, anapita kwenye huo ugonjwa, anapita kwenye huo udhaifu, anapita sahihi, anapita sahihi, anapita sahihi kukugeuza sasa, anakugeuza sasa, anakugeuza sasa, anakugeuza sasa, unakuwa mtu mwingine, unapokea kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine, kuwa mtu mwingine. Riabashanda rabasike rekatarabasaka rapakoria basaka. Ninaona mapepo yanayopigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hayatakaa, hayatakaa. Imeandikwa ya kwamba miili yetu Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nyinyi mapepo hamna mamlaka ya kukaa huko ndani. Achilie kiuno cha huyo mama, achilia uti wa mgongo wa kwake, achilia shingo yake, achilia mgongo wake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona Roho Mtakatifu anafanya miracles, miracles, nguvu za Roho Mtakatifu zinazoachilia muujiza, muujiza unaoingilia kati, unaoingilia kati. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Nasema pokea, nasema pokea. Hapo nyumbani pokea, hapo nyumbani pokea, hapo barabarani pokea, hapo kwenye gari pokea, hapo hospitalini pokea. Pokea hiyo nguvu, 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 pokea, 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 pokea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea kwa imani, pokea kwa imani. Endelea kusema asante Yesu, hata kama umekosa maneno, sema tu Yesu asante. Unaposema asante ukiwa unaamini, nguvu za Mungu zinashuka katika Roho Mtakatifu, zinakujaza ndani yako, katika maarifa, katika ufahamu, katika hekima. Pokea, pokea, unageuzwa kuwa mtu mwingine, unageuzwa kuwa mtu mwingine. Pokea nguvu za Bwana katika hekima, katika maarifa, katika ufahamu. Ribo shandarabasike rikatarabakara ropokoriabasaka rakatiribosaya reketenderibasaka rikandorobokuria rapakoria basaka. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Hawatabaki kwenye hayo madhaifu, hawatabaki kwenye huo uteka, hawatabaki hapo. Baba jaza, Baba jaza, kadri wanavyoamini, kwa kadri unavyoamini unapokea, unapokea, unapokea. Namwona Yesu mwenyewe anayepita, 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 anakujaza. Nguvu za Roho Mtakatifu zinakujaza. Hayapo magonjwa yanakimbia, yapo magonjwa yanakimbia, upo udhaifu unaondoka. Naona Roho Mtakatifu, naona Roho Mtakatifu ameenea ndani yako, ameenea ndani yako, ameenea ndani yako, ameenea ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea zikujae, pokea zikujae. Asubuhi ya leo jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha mpya, jazwa Roho Mtakatifu, jazwa Roho Mtakatifu. Hapo kwenye nchi ya ugeni, jazwa Roho Mtakatifu. Hiyo familia yako ijazwe Roho Mtakatifu, wajazwe Roho Mtakatifu, wajazwe Roho Mtakatifu, waondoke kuwa watu wale ambao walijazwa roho za adui, wakawa watu wengine, wanakuwa watu wengine katika kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu jaa, Roho Mtakatifu jaa kwa kadri uwezavyo, kwa kadri ya nguvu zako, kwa kadri ya nguvu zako, jaa ndani yao na wageuze wawe watu wengine, wawe watu wengine. Baba asante, Baba asante, naona nguvu zako, naona uweza wako, naona uweza wako hapo hapo kwenye nyayo, hapo kwenye nyayo za huyo mama. Ni moto, ni moto lao, ni moto wa Roho Mtakatifu, ni moto wa Roho Mtakatifu. Unajaa, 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 unajaa. Pokea, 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 pokea double double, pokea double double, pokea double double, pokea double double. Nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu. Rabashanda rabasiki rikanda rabasaka. Sema Baba, katika jina la Yesu, katika Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu, nijaze ubunifu, nijaze ubunifu, nijaze ubunifu, nijaze ubunifu, nijaze ustadi, nijaze ustadi. Jiombe ubunifu, jiombe ubunifu kwenye kila jukumu ulilo nalo, kwenye kila assignment ulio nayo, jiombe ubunifu. Roho Mtakatifu katika ubunifu, Roho Mtakatifu katika ubunifu, Roho Mtakatifu katika ubunifu, Roho Mtakatifu katika ubunifu. Jaa ndani yangu, jaa ndani Ya huyu, jaa ndani ya yule, jaa ndani ya ule. Roho Mtakatifu katika ubunifu anajaa ndani yako, anajaa ndani yako, anajaa ndani yako. Endelea kuamini na kupokea Roho Mtakatifu katika ubunifu, anayekugeuza kuwa mtu mwingine katika ubunifu. Katika ubunifu utafanya kitu kingine ambacho watu hawakuwahi kufanya. Utafanya kitu kingine ambacho kitakachowashangaza wengi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu katika ustadi, Roho Mtakatifu katika ustadi, Roho Mtakatifu katika ustadi, katika ustadi, katika ustadi, ndiyo anakujaza, ndiyo anakujaza. Pokea, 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 ugeuzwe kuwa mtu mwingine katika ustadi, uwe katika ustadi, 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 katika jina la Yesu, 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 ugeuzwe kuwa mtu mwingine katika Roho Mtakatifu, ujazwe na uwe katika ufundi, katika ufundi, katika ufundi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, wanafanya wengi, lakini Bwana, Bwana katika Roho Mtakatifu aithibitishe ya kwamba wewe ni mtu mwingine, wewe ni mtu mwingine katika Roho Mtakatifu. Ujazwe katika ufundi, ujazwe katika ufundi wa kila kazi, wa kila kazi njema, katika jina la Yesu Kristo, katika Roho Mtakatifu ujazwe ndani yako na kupokea sasa, na kupokea sasa, upokee nguvu ndani yako kama sumako, wavute watu walio sahihi utakaotembea nao kulikamilisha lile agizo, kulikamilisha ile kazi ya ufalme, kulikamilisha ile kazi ya ufalme. Pokea, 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 unaamini, pokea, unaamini watu wapya, unaamini watu wapya. Zipo roho zilizoingizwa ndani yako zikaattract watu wabaya, hao wanasambaratishwa, hao wanasambaratishwa, wanasambaratishwa. Ndio, usishangae watu kukukimbia, usishangae watu kujitenga na wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndani yako ajae kama sumako, awavute wale wote kama ilivyoandikwa, awavute wale wote wenye hekima, wenye hekima katika mioyo yao wote wenye hekima, ili wapate kuifanya vyote ambavyo Bwana ameviagiza kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, pokea, pokea kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Sema, nageuzwa kuwa mtu mwingine. Endelea kukiri, nimegeuzwa kuwa mtu mwingine katika ubunifu, nimegeuzwa kuwa mtu mwingine katika ustadi, nageuzwa kuwa mtu mwingine, nageuzwa kuwa mtu mwingine katika ufundi, nageuzwa kuwa mtu mwingine ndani yangu. Roho Mtakatifu kama sumako awavute watu wengi ambao waliokuja, waliojazwa na Roho Mtakatifu katika ufahamu, katika hekima, katika maarifa, katika kazi zote zile ambazo Bwana amezielekeza ndani yangu. Ninakataa kila aina ya roho yoyote ile iliyokusudia kuniletea watu watakaoharibu kile cha kwangu ndani yangu. Leo hii nakiri ya kuwa ninageuzwa kuwa mtu mwingine. Ninaweka mipaka kati yangu na roho za giza, roho za uharibifu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa, e Bwana, ninakusihi na ninakuomba kwa neema yako, kwa kibali chako, kwa uaminifu wako Bwana, kwa neema yako Bwana, kwa rehema zako Bwana, kwa nguvu zako Bwana, neema na kibali chako Baba Mtakatifu kitembee na watu hawa. Haya maombi Bwana uyakubali, kubali na sadaka za watoto wako wanazokutolea. Wengine wameamua Bwana kuunganisha na maombi haya, wengine wamejiandaa Bwana kuunganisha na maombi haya siku ya kesho. Baba, zikubali Bwana Mungu Mtakatifu, haya maombi yasiwe bure e Bwana. Wengine wameombea wenzi wao, wengine wanawaombea wake zao, wengine wanaombea watoto wao. E Bwana, ile roho ya ubunifu, Roho Mtakatifu katika ubunifu, wanapogeuzwa wao watu wengine katika ubunifu, katika ustadi, katika ufundi na katika namna ya kukaa na watu walio sahihi, e Bwana, wenye matokeo kwenye maisha.
Yao. E Bwana, sikia maombi haya na ukatutendee sawasawa na neno lako. Kristo Yesu tumeomba, tunakushukuru. Amen. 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 Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niweze kutoa tangazo na kukuambia kwamba Mungu amekugeuza kuwa mtu mwingine. Endelea kuamini, endelea kuzama. Huo upako unaosikia ndani yako usiuachilie. Tembea nao. Baadaye mchana ukipata break, ingia mahali omba. Jioni omba. Hakikisha kwamba mpaka ibada ya audio inavyotoka ya jioni, unao unakuwa umeunganisha hapo katika kupokea kile ambacho Mungu amekusudia upokee. Mungu wa mbinguni akubariki ndugu yangu na rafiki yangu. Hautakuwa mtu wa kawaida tena. Nasema hautakuwa mtu wa kawaida tena. Umegeuzwa kuwa mtu mwingine. Nyinyi mlioko nchi za watu, nchi za ugenini, Mungu amewageuza kuwa watu wengine. Mtatafutwa, mtatafutwa, sio kwa maana mbaya, mtatafutwa kwa sababu mnacho kitu ambacho ni kinachothibitisha ya kwamba nyinyi sio wale waliowazoea, ninyi ni watu wengine. Mungu wa mbinguni awafungulie milango hiyo ya baraka na neema. Hii ya maombi haya tuliyojiombea siku ya leo ikae pamoja nanyi. Sina la ziada siku ya leo. Usiache kushare ibada hii na watu wengi kwa kadri uwezavyo, lakini pia usiache kulike ili ibada hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kwa day 2. Lakini nitoe tangazo pia kukwambia kwamba haya maombi ni maombi endelevu. Usishangae, dharura hizi zitakuwepo sana, lakini kwenye eneo hii, kwenye agenda hii ni muhimu sana, na ninaamini kuna matokeo makubwa yanayokuja katika jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Mwalimu Renald Mlawi. Shalom, shalom.
Ale, ale, anesiananae. Ale, ale, anesiananae. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu. Yafiche ubavuni Mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokowe moyo wangu. Ale, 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 Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokowe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokowe moyo wangu. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokowe moyo wangu. Yafiche